Alikuita ewe mwenye dhambi.
No. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you for the item. Mbarikiwe sana wanakwaya, baraka mikubwa. Bwana Yesu afanye nini? Asifiwe. Kwa hivyo karibu. Ni somo la uchambuzi wa Biblia, na kabla ya kwanza, naomba tukumbushane our study yesterday was about the life, death and resurrection of Jesus Christ. And we saw in every step there is some lesson we learn, and we ought to practice what Christ did because we are his followers. Ni kweli? Is an example according to 1 John 2:6. The Bible says, he who claims that is in Jesus, he ought to walk as Christ walked. Amen. Kwa hivyo tuenende, tutembee kama vile Yesu alivyotembea. Tuamini, tuombe, tuingie somo la leo. Uhimidiwe Baba mkuu, mfalme wa wafalme. Asante kwa maana una kusudi nzuri kwa ajili ya maisha yetu. Katika wiki ya makambi tuko hapa kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Tualika uwepo wako unaposhikilia anga, shikilia mitambo na afya zetu. Utawale akili na mawazo yetu unaponena kwa sauti ya upole. Walio karibu na mbali, hata unaposhikilia upepo, ili Mungu tupate utulivu kwa ajili ya kupokea ujumbe huu. Wewe unasikia wakati wote na tunaamini utatenda zaidi unaponena katika nafsi zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Leo somo nasema, je, wafu wako wapi? Where are the dead? Katika kitabu kile Pambano Kuu kurasa wa 888 nasema hivi: through the two great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring people under his deceptions. Kwa hayo mambo mawili ulimwengu utatekwa na nani? Shetani. Na hiyo ndio pointi moja tunaenda kuangalia. Je, wafu wako wapi? Katika dunia hii tunapoishi, we have different beliefs and they are all categorized in five areas concerning the dead. Some people believe when somebody has died, he or she goes to heaven. Others believe they go to hell. Others believe they go to purgatory. Others believe they go nowhere. Yet others believe they are reincarnated. Hizo ndio imani ziko duniani. Whenever somebody dies, na watu wako nazo. But the question comes, what does happen when someone dies? Ni nini inatendeka? Je, maandiko inatuambiaje? So tuingie Biblia. Ayubu 14:14 inasemaje? What happens when someone dies?
14:14 Ayubu inasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Twende. Yeah. That's a question. When someone dies, will he live again? If a man dies, shall he live again? It's a question being asked. Let's go to the book of Isaiah 26:19. Isaiah 26:19. Remember our topic, where are the dead? Je, wafu wako wapi?
Inasema, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka.
Tuende mwalimu. Wafu wako wataishi. Tuendelee.
Amkeni, kaimbieni nyinyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako na kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Ehe. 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 Thank you. So according to our question, where are the dead? Will they live again? Yes. But the question is when? Amen. Tuko pamoja? Je, wafu wataishi kwa mujibu wa swali la Ayubu? Naam, wataishi. Lakini ni lini? Haleluya. Ni wakati gani? Nani atanisaidia kulingana na ile fungu tumesoma? Because we are a Bible study, kwa hivyo When you answer itakuwa sawa, brother. Wataishi lini? Kwa mujibu wa ile fungu umetusomea. Je, wafu wataishi? Yes, maandiko yamesema wafu wako wataishi. Swali, when? Those who have died, ni lini wataishi tena? Nisaidie, tumesoma Biblia Isaiah 26:19. When will they live again? Nijibu haraka haraka tu, najua masaa inaenda. Haya, hakuna mtu anataka kujaribu? Wataishi lini? Wakati wa ufufuo. Amen. Kwa maana watafufuliwa. Maiti zangu zitafufuka. Sijibu liko hapo tu. So, will the dead live again? Yes. The question is when? When they shall be resurrected. So, what happens when one dies? Kuna watu wanasema kweli mtu akikufa anakufa kweli? Anakufa kweli? Swali laja, how were we created? Genesis. Are we mortals or immortal? Let's read the Bible. 1 Timothy chapter 6 verse 15 and 16. So wataishi tena, watakuwa hai lakini siku ya ufufuo. Na je, tunakuwaje sisi wanadamu? Are we mortal or immortal? Twende.
Inasema andiko, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirishia yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Ata yeye Bwana, hapatikani, Thank you. Wale mko na Kiingereza. Who is immortal according to the Bible? Please wake up with me. Who according to the Bible is immortal? God. And who are we? Romans 6:12. Romans chapter 6 verses 12.
12 says, let not, Swahili inasema, Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti.
Bible says, soma tu Esau. Basi Question, according to that verse, who are human beings, immortal or mortal?
Mortal.
According to the Bible, we are mortal. And according to the Bible, God is immortal. Are we together? Haya, tusafiri pamoja. Kwa hivyo, nini utaendeka mtu akifa? Na wengine wanasema hivi, mtu anaweza kufa lakini roho yake inaishi. Mmesikia maneno kama hayo? Wanakufa lakini roho yake bado iko. Msijali, roho yake imeenda. Ezekiel 18 verses 4. What happens when we die? Remember, we are mortal, so therefore we die. So when we die, what happens?
Ezekiel
18:4. Ezekiel 18:4. Tazama.
18:4 says, the word, behold, all souls are mine,
Tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ilivyo, ndivyo ilivyo roho ya Mwana.
as the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sinneth, it shall
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
die.
Hallelujah. Question. According to the Bible, when you die, what happens to the soul? Mtihani haijakuja. Haya, when you die, what happens to your soul? Sisi tumesoma Biblia. According to that Bible, Ezekiel 18:4, when you die, what happens to your soul? Ezekiel 18:4, sijatoka Ezekiel 18:4, msianze kunijibu mbele na sijafika huko. According to the Bible, does the soul die? Nauliza swali. According to the Bible, does the soul die? Yes. The Bible has said, the soul that sinneth, it shall surely die. So the soul dies because remember, we are mortals. So meaning, what is a soul? Therefore, in that context, let's continue. Mhubiri 9:5. Ecclesiastes chapter 9 verse 5.
9:5 Ecclesiastes.
Bible says,
9:5 says, Nasema andiko, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Bali Verse 6.
Nasema 6, mapumzi yao na machukio yao, samahani, mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua.
Mapenzi. Nalo swali. How much do the dead know? How much do the dead know? Nothing. And nothing means nothing. Hallelujah. Haya, tusafiri pamoja. So according to the Bible, the dead know nothing. And they have no part in anything that is happening under the sun. Hey, hallelujah. So, ili kuelewa hili jambo, kwa maana people confuse. When we die, they say, yeye amekufa, roho yake inafanya nini? But as we have read from the Bible, the Bible has said the soul dies. Si kweli? So question, how are we created? Ndio tuelewe what it means. Tuende Genesis tena 2:7.
7 says, Genesis. And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul.
Continue. Hallelujah. According to the Bible, vile nimesimama hivi, what am I? According to that verse, vile nimesimama hivi, I am a living soul. So therefore, if I die now, I become a dead soul. So understand from Ezekiel 18:4, the soul that sinneth, it shall die. So sio kitu fulani na ange hapa hewani, ni wewe kama nafsi. Kwa sababu ya pumzi uko nayo, unaitwa nafsi hai, living soul. Unajua tukikufa watu wengi wanatenganisha mwili na soul. Soul cannot exist without this body. Are we together? Ndio maana maandiko yamesema ukifa kwa sababu ya dhambi, the soul dies similarly. Amen. Tuko pamoja lakini? Tunaelewana? Ndivyo maandiko yanasema. So we are living souls. When God breathed into our nostrils the breath of life, we became living souls. Nafsi hai. So nikifa, nafsi yangu imekufa. Amen. Tuko pamoja? So a soul dies. Angalia hata Mungu mwenyewe anavyosema Mwanzo 3:19. When we fell into sin, what did God speak himself?
19 says, Genesis 3, in the sweat of the face shalt thou eat bread,
Say, Kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi,
till thou return unto the ground. For out of it wast thou taken,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe ni mavumbi na utarudi mavumbini.
for dust thou art, and unto dust shalt thou return.
Haleluya. So wewe ni mavumbi tu. Kinachokufanya na uwe na uhai ni kwa sababu ile pumzi ya nani? Ya Mungu. So unapokuwa hai ni pumzi hai, I mean ni nafsi hai, living soul. Ukifa, the soul is dead. That is Bible. Tuko pamoja? Tuko pamoja wapendwa? Haya. Tuende sasa Ecclesiastes 12:7 pia tutoe some problem watu wanakuwa nayo hapo. 12:7 Mhubiri.
12:7 Ecclesiastes says, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Thank you. Sasa hapo pia watu wakisoma wanasema roho yake imeenda wapi? Question. Ni nini imeenda kwa Mungu? Ni roho yako. Soma Biblia yako, kila mtu angalie Biblia. That's why tunataka mnabeba Biblia zenu. Mimi nimepata watu matanga, mimi sijui kama mnakutana. Mimi nikienda mazishi, I am very observant. Ninasikilizanga statements watu wanatoa ili nikipata nafasi I quote them na kuelekeza watu kwa maandiko. Haleluya. Usiende matanga unapewa mic na wewe unakula maneno watu wanakula. Sikiliza, saidia watu wa Mungu. Haleluya. Kwa maana ukweli watu wamechanganyikiwa. Kama kuna mafundisho mawili ambayo vile nimewasomea ambayo shetani atatumia kuteka dunia yote ni hali ya wafu na utakaso wa Jumapili. Dunia yote itakuwa chini ya umbrella ya shetani kupitia kwa ajenti wake mpinga Kristo. Are we together? Kwa hivyo ulielewe vizuri, ulikamate, uandike na maswali ulize mahali inawezekana. Maandiko imesema Mimi ni nini? Mavumbi. So nikikufa mavumbi narudi wapi? Yaani ninapokuwa hai ni mavumbi na ni nafsi hai, si kweli? Nikikufa ni mavumbi nimerudi na ni nafsi imekufa. So kinachoenda kwa Mungu si roho yako, ni roho ya Mungu ambayo ni ile pumzi aliyotupulizia kutoka Edeni tulivyoona. So sio wewe, sio nafsi yako, it's the breath of life which God gave. Amen. Sijui kama tunaelewana. Rudia tena.
It says, "Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it."
So ni nini ilitoka kwa Mungu ndio irudi kwa Mungu? Si ni pumzi ya uhai. Kwa maana tulipoumbwa si ni mavumbi tu, ilikuwa tu hii mwili yote pasipo pumzi. So when God breathed, tukawa nafsi hai. Amen. So when we die as we are dust, we return where we came from. What returns to God is not your soul, it's the breath of God which He gave and that gave us vibrancy. Amen. Hallelujah, watu wa Mungu. Haya. Mambo mengine tunastahili kujua katika hii. Ndio maana ukisoma Job 27 verse 3, the Bible says something.
27:3 Job. Scripture says,
Sasa tukiunganisha na hiyo Ecclesiastes 12:7, soma.
"All the while my breath is in me,"
Hallelujah. Continue.
says, "and the Spirit of God is in my nostrils."
Amen.
Amen.
Amen, watu wa Mungu. So the spirit spoken is not the Holy Spirit, it's the breath of life. Kiangalia kwa Ibrania, it's the breath of life. Amen. Ruach kwa Kiebrania, R-U-W-A-C-H. Inarudi kwa Mungu, sio wewe. Wewe ni nini na mimi mavumbi. Tunarudi wapi? Mavumbini. Tukingojea siku gani? Ya ufufuo. Tunaelewana watu wa Mungu? Tusome tena ingine. Kitabu inaitwa Zaburi 146 verses 4. Psalms 146 verses 4.
146:4 says scriptures. Andiko linasema, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake.
Siku
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Amen. Hiyo hiyo is the same word ya ile tulisoma Ecclesiastes 12:7. Watch the breath of God. Amen. Yenye ilikupa pumzi, yaani uhai. Kwa hivyo ndio maana kumbuka mhubiri alisema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watafanya nini? Watakufa. Lakini walio hai, samahani. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watafanya nini? Lakini wafu hawajui neno lolote. Remember, they know not anything. Jambo jingine tunaangalia katika Biblia, Mungu amesema si mavumbi, tukikufa tunarudia wapi? Kwa sababu tuone pia Yesu wakati wake ili swala lilikuwa nyeti kabisa. John 5:28-29. Ndio maana Yesu pia ikabidi asaidie watu. Twende.
28 says the book of John, "Marvel not at this, for the hour is coming in the which all that are in the graves shall hear his voice."
And 29. Soma. When? Sikia, sikia. Wako wapi? Makaburini.
Inasema, "And shall come forth that they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil of damnation."
Of life. To the resurrection of damnation. Hallelujah. Kwa mujibu wa Yesu, watu wakifa wanaenda wapi? Sisi tumesoma. Kwa mujibu wa Yesu, watu wako wapi? So from our question, from the five beliefs, which one is true? Wengine wanasema akikufa mbinguni, wengine jehanamu, wengine purgatory, wengine nowhere, wengine wanakuwa reincarnated, wanakuwa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ukimuona yule ndio anakuwa alikufanga, kwa hivyo umchunge vizuri. Najua kama Wahindi wanakuanga na hiyo belief. Ndio maana wanaheshimu ng'ombe. Usikose, usikule, hawakuli nyama kwa sababu naamini kama Aprabata aliyekufa amegeuka ile road ikaingia kwa ng'ombe. So ile ng'ombe ndio imerudi. They respect that. But question, when we die, what happens? Tunaenda wapi? Kwa mujibu wa Biblia. Wapi?
Mavumbini.
Mavumbini, kaburini. Kwa hivyo ingine yote ni tafakari na mawazo ya mwanadamu.
It is not biblical. Kwa hivyo wafu wakikufa hawaendi mbinguni, hawaendi purgatory, hawaendi jehanamu, hawakai wanyama kugeuka kuwa ng'ombe na mbuzi kaburini. Yesu mwenyewe amesema hivyo. Kanisa la Rumi officially, kwa sababu ndio lilipromote haya mambo duniani, its official teaching kwa paragraph ya 366 kwa Office for the Catechism article 1 inasema hivi: the Church of Rome teaches that every spiritual soul is immortal. Is that in harmony with the Bible or contrary? Contrary. And because of that teaching, ndio maana they believe someone is dead, anaenda mahali fulani. Niwape historia kidogo because hapo ndio nililelewa. Kuna kitabu inaitwa The Problem of Immortality, page 255 by E. Pettavel. Anasema hivi: the theory of the immortality of the soul was one of those false doctrines that the Rome, borrowing from paganism, incorporated into the religion of Christianity. Martin Luther classed it with the monstrous fables that form part of the dunghill of the creators. It's a statement that is powerful and with impudent face alipopeana kwamba hii mambo ya kusema mtu afi na kusema roho inaishi eti ameenda mahali fulani ni fundisho la kipagani lililoletwa na Rumi na ni hadithi potofu ambayo imepoteza Wakristo wengi wa kutosoma maandiko. Na ilipokuwa hivyo, ndiyo maana sasa kuna ibada ya wafu, hata siku imetengwa ya kuombea waliokufa. Inakuanga mwezi wa 10, 31, inakuwa All Saints Day. It is the day to pray for the dead who are in purgatory as they await to go where? Heaven. But it's contrary to the Bible. That's why it's called one of the wine aspects of Babylon. Tuko pamoja? Because ilianzia hapo ndio ikaleta invocation of saints, ikaleta adoration of Mary, ikaleta eternal torment, ikaleta purgatory, ikaleta indulgences. Dangerous. That's why nilianza na ile statement kwamba if there are two teachings that the devil has used kukamata dunia yote, moja ni hii. Hii imekamata hata watu wa dunia. Afro cinema continue shortly, si mnaonanga huko? Iko kwa wingi. Ona kwa ma movies. Kwa mfano kuna mmoja anaitwa Denzel Washington. Wakati mmoja akihojiwa, kuna movie aliact, akapigwa, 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 akaonekana amekufa kabisa. Alafu nguvu nyingine ikainuka. Sasa akihojiwa akasema, the spirit of my fathers came. What is that? Spiritualism. Very dangerous. Hiyo imeshika watu wa dunia wote wenye hawana imani kwa Mungu, na imeletwa kanisani kwa sababu tumeacha kusoma maandiko. Mungu anakualika usome maandiko. Haleluya. Have time with your Bible. Si hivyo peke yake, kuna watu hapa wanaota watu waliokufa, wanakuja wanapika nao, wanakula nao. Nimekutana nao mimi, sijui kama umekutana nao. Nimekutana mmoja Uganda, nikakutana na mmoja Western Kenya, nimekutana wengine wawili wawili watatu hivi wakati nafundisha hili somo. They come open, wanasema woi, Mungu atukuzwe, amenisaidia. Kuna mmoja, dada mmoja alikuwa grade, I mean form 3 ni Uganda, mahali inaitwa Kapanga. Nilipokuwa 2019 nikihubiri huko, actually alikuja akanisalimia akaniambia, "Pastor, I thank God." Namuuliza, "Why are you thanking God?" "I have never thought of visiting my aunt where I am today. But I understand why God made me come here is because of this study." Tena akanipa story vile amekuwa akiota anko yake ambayo alikuwa anapendana, anakuja wanaongea akipika. Nikamwambia, woi, you have been intercourse with demons. Na she understood, akasema, niombe, I will not go back, I will rebuke and I am safe under Jesus' name. Amen. Yes. Tuangalie Vile nazidi kusema. Ndio maana during COVID-19, do you know many people turned to spiritualists? Hii ni gazeti inaitwa Christian News, inasema hivi: Unions warned COVID grievers against turning to spiritualism and trying to contact the dead. The Bible, hiyo kitu dead inaitwaje? Inaitwa kwa Kiingereza, what is the name imeenda? Consulting the dead. Hilo jina ambalo limeenda hivi. Necromancy, yes. Iko kwa Deuteronomy 18:9-11. Ndio ukisomea. Biblia inasema waganga, wachawi, ibada ya kuomba watu waliokufa. Unasikia mtakatifu fulani ombea na mambo kama hayo, kuombea watu waliokufa. Mtu anaenda kwa coffin, alikufa, unamuombea. Hiyo ibada na uganga na uchawi ni roho moja ya kishetani. Kama ukuwa na habari, chunga sana na toroka. Haleluya. Yes, the Bible says so. Necromancy. Watu wengi ni wa dunia wakubwa wakubwa wana consult the dead. And the Bible says that is abominable. Nikapata gazeti lingine CBN News 2021 28 May inasema hivi: Britons turn to occult to contact the dead during COVID-19. Why? They do not have faith in the word of God. By beholding you become. So ukienda na fusile mtaamini kwamba haki amekuja, ile alikuwa ametesa mtoto, mama yake amekuja na alikufanya. And you Haya, tuchunge sana, Mungu atuepushe na hiyo. Jambo jingine ningependa kuzungumzia katika hili somo, katika CBN News April inasema hivi: Gen Zs na millennials are experiencing a mainstream moment. They have interest in the occult and it has risen along with spiritual anger during the COVID-19 pandemic. Religious News Service reported some Christians and non-believers are turning to alternative or new age beliefs. You spoke about that yesterday. It is true. Nimepata vijana wawili watatu nikiwaombea ambao wameingia Illuminati na Freemason wakati tunaomba vitu wameshikanishwa nazo, wengine wanataka kujinyonga usiku, manyoka inawatembelea, wanapatana wako wapi, wanaota vitu funny funny. Na waoji pole pole na kujua kilianza aje, unagundua ni katika mambo hayo, movies. Wengine wakanunua hii urembo urembo mnaweka hapa na Biblia inaita miungu. Tungekuwa na muda tuwaonyesha hapa na hatari zake. Mimi niwaonyeshe zingine zenye nimechukua kwa watoto. Zingine moja alivaa nikichoma ikakuwa kama mnyama. Mtoto akiangalia kumwambia angalia, si nilitoa mkononi mwako, tuchome ukiangalia usije ukasema ninasema maneno yangu. Akaangalia kitani inaiva inakaa kama nyama mpaka akashangaa, hii ni kitu nilikuwa mnayo mkononi inakaa hivi. Mwingine alikuwa naye hapa anafikiria ni rosary. Mwanafunzi kwenda sehemu nyingine kwenda South Nyanza. Na ndiye alikuwa anaingia form 4, alienda town akaenda kwa hii kitu inaitwa PlayStation. Akawa kumbe maajenti wa shetani wako hapo, wasichana warembo warembo ambao ni maajenti wanavuta vijana. Akamshika akampatia kitu akaweka, anafikiria ni urembo. Ikaanza kila siku network inapotea, naenda kwa First Friday, anajipata anatoka huko, anatoka kwa barabara, gari inamngoja, inamleta town. Wanacheza hapo, wanaendelea hivyo, ukapromisiwa simu ya Samsung 19,000, hiyo ni mwaka 2017 nazungumzia. Alikuwa karibu atolewe kafara kama si neema ya Mungu tukafika huko tukamwombea, ndio akakuja kufanya mtihani form 4. Spiritualism na hizi vitu vya urembo urembo, uombe Mungu akusaidie. Unafikiria ni urembo na umebeba vitu ya shetani. Ila siku shetani atakutembelea usiku, utapiga nduru na hakuna mtu atakusaidia. Kuna hatari ya wafu time zinapokimbia. Inasema hivi, kuna statement nilipata nzuri sana, inasema hivi: in the days of Christ a superstitious regard was cherished for the resting places of the dead. Vast sums of money were lavished upon their decoration. Hata nisiendelee, hiyo mambo inatendeka leo ama haitendeki? Watu wanaheshimu maiti kuliko mtu ako hai. Kweli si kweli? Mtu aseme niko mgonjwa saa hiyo hospitali, kila mtu ako busy busy busy. Hata kutuma kamia nunua hata matunda hakuna, wacha afe. Nimetoa gari, nimetoa mahindi gunia moja, watu wale. Watu wanachangamuka, unashangaa nafasi leo ilipatikanaje? Hiyo tabia na mwenendo ulikuwa wakati wa Yesu.
Watu wana spend money kwa makaburi, kwenda kupangusa, kutengeneza kaburi. Mtu alikufa kaaga, toa hapo, panda ndizi hivi tukule. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Tunaheshimu maiti kuliko mtu aliye hai. Na Mungu anachukia hiyo. That is abomination. Hiyo ni idolatry of the highest order. Tuko pamoja? Iko leo. Mwandishi anasema hivi, many are guilty today, neglecting the widow, the fatherless, the sick, the poor in order to build expensive monuments for the dead. Si ni kweli?